Unless otherwise ambacho mimi nakiona kikubwa zaidi cha kufanya ni kuboresha viwanja vyenyewe, si kulalama kwamba ni vibovu, kwa sababu sidhani kama Afrika hata tukitajwa kwenye mataifa yenye viwanja bora vya mpira duniani, sidhani kama tutakuwa na viwanja vingi kiasi ambavyo vinafuata standard za dunia ambazo tumezoea kuziona. Na shida nyingine, mtu anataka akiangalia, akiona Bernabeu, akiona Camp Nou, akiona Parc des Princes ya pale PSG, akiona Old Trafford ya pale OT, ndo aone kwamba ndo ione sasa Dodoma icheze hapo, KMC icheze hapo na namna kama hizo. Cha kwanza na cha kuelewa ni kwamba hatujawekeza sana kivyo kwenye miundombinu ya soka, tunapambana bado kuikuza. Na ndio maana unaona hata kuelekea kwenye AFCON tunajenga viwanja vipya. So tunaboresha vya zamani, tunajenga vipya.
Tunajenga vipya, vinajengwa vipya.
Yaani vilikuwa havipo hivi.
Havipo kabisa. Yaani tulikuwa hatuna kabisa viwanja vyenye hadhi.
Inabidi hatuna kabisa hiyo. Kwa hiyo vinajengwa kwenye standard hiyo. Tumeshuhudia jitihada za Gombani na matunda yameonekana kwa standard ile.
Ndio, yes.
Si jambo la siku moja la siku mbili, ina take time. Hizo timu zenyewe ambazo zipo kwenye ligi ni timu ngapi ambazo zina viwanja vyao vinamiliki binafsi bora? Achana na Azam na aina ya umiliki ambao Azam inao, kwa sababu utakuwa unaonea baadhi ya timu nyingine na aina na mifumo ya umiliki ambayo iko tofauti tofauti kwenye ligi nzima. Tunazungumzia timu ambazo zipo kwenye ligi mpaka leo na zimecheza pia. Mtibwa Sugar na uwanja wao, lakini huwezi kuwa kwenye standard hizo.
Manungu.
Manungu Turiani tunaufahamu vizuri ule uwanja, tunauona kila siku jinsi ambavyo unaendelea. Wanajitahidi kuuboresha.
Kuboresha na.
Meja Jenerali pale tunaona jitihada za kuboresha, lakini si viwango hivyo ambavyo tunatamani tunavyoviona kwenye TV. Maana yake safari bado inaendelea. Instead of kutumia mapro kama kisingizio cha timu kutokwenda kule au kujiona kwamba ndio mkubwa sana uchezi pale. Kwani hiyo Champions League ambao au kimataifa tunakuwakilisha ni misimu mingapi tunacheza tunafika mbali mpaka tunazoea viwanja hivi?
Lakini hayo wewe tumezungumza kwa kuhisi kwamba
Pamoja na kuhisi lisemao lipo kama alipo.
Laja.
Kwa sababu gani? Kila inapofika hizi timu kubwa ule uwanja usitumike, kwa nini hauna hadhi hiyo? Kama una Dodoma unachezeka na unatumika, kwa nini Sokoine? Unless otherwise kuna sababu kweli ambazo zipo na zimeonekana kwamba hizi hapana, hatuwezi kucheza mpira hapa. Na hiyo pia naielewa kwa sababu TFF wamekuwa wakali kidogo sasa hivi, hasa kwenye issue ya ubora wa viwanja. Na wameongeza pia userious mkubwa kwenye kufuatilia pia viwanja vyenyewe. Tumeshuhudia viwanja vikubwa vikubwa hapa nyumbani Tanzania vikataliwa na CAF kwenye michuano tu ya klabu bingwa. Hali iliyopelekea kuna TFF sasa nao waamue, bwana, hebu na sisi tukazane, tuongee na wamiliki wa hivi viwanja watengeneze viwanja vyenye ubora huo. Tuliona heka heka za kufufua Mkwakwani mpaka taa zikawekwa, lakini bado unaona bado kuna nafasi zaidi ya kuzidi kuboresha ule uwanja wenyewe. Kwa hiyo tunaelekea huko. Wakati tunaelekea huko haimaanishi kwamba tumefika na haimaanishi kwamba tulikuwa tu relax njiani, la hasha. Tutengeneze mazingira hayo bora. Lakini hili la kukimbia uwanja wa Sokoine, pengine hizi timu kubwa zimeona kwamba pale hazipati matokeo. Sababu inayobakia sasa ni kwamba tukimbie, mzee mwenzangu, tukaangalie na upande wa pili tutapata lipi na lipi, kwa sababu hapa tumekwisha kosa jambo.
Kwama.
Inawezekana pia hilo likasema, kwa sababu tumeshuhudia pale hata hizo timu zenyewe kubwa pia zikihama viwanja, sio mara moja sio mara mbili, kwa kisingizio kwamba hawapati matokeo kwenye hivyo.
Kwenye hivyo viwanja.
Achana na kufanya mazoezi, kujiandaa kwa ajili ya game na kucheza na kupata matokeo.
Sasa hii kiuhalisia inakuwaje? Yaani inakuwaje kwamba useme kiwanja kile tukicheza tupate matokeo? Hiyo ni sawa na mkulima ambaye anachagua jembe, unajua.
Na ndo nasema ndio visingizio ambavyo vina kichwa la miguu.
Kwamba
Duniani kuna baadhi ya timu zimesha kwenda kwenye viwanja zijapata matokeo kabisa, hata hapa ligi ya Bongo. Na Mungu amecheza mara ngapi na Yanga? Lini ishie kuifunga Yanga? Si tupo hapa hapa katika ligi ya Tanzania tunacheza nao kila siku, lakini Namungo usikie akiwaambia tucheze na Yanga au tucheze uwanja huo. Ni hizi timu kubwa ambazo zimekuwa na hiyo kasumba kwamba ukicheza kwa Mkapa usipopata matokeo mechi mbili, Mkapa mechi uwanja mbaya. Ule uwanja sasa hivi ushatuzoea tupate matokeo, tuhamie uwanja mwingine. Ingekuwa ni hivyo ndugu yangu, Real Madrid ingekuwa imecheza dunia nzima. Vile vikombe sijui vingapi vya Ulaya, vikombe vya kwenye, ingekuwa dunia nzima imeshapiga mbungi.
Ishazunguka kupita kutoka kwenye hivyo viwanja.
Ila tafuta sasa pa kucheza kwamba huu hapa hatushindi Bernabeu, tuachane nao tukacheze huko huko kwingine. Kwa hiyo ni visingizio tu vya kisoka na sababu zile zetu za mtaani, ligi yetu kivyetu vyetu tunasema. Na kivyetu vyetu ina make sense kwamba tusipopata matokeo hapa na ama. Kwa timu zishama mkoa. Kwa timu toka Dar jaribu kupeleka kambi Moshi pale. Wakitumia uwanja wa polisi Moshi. Wakisema da hawana mashabiki, timu mbili kubwa zimeshachukua, wanaenda sasa hata asili yenu tu mmeiacha hapo. Kule timu mna mkoa mnaoenda hata vibe na nyinyi hawana. Ingekuwa ushirika Moshi imerudi kweli. Ukisema pale Moshi timu au ingekuwa ni Pamba imeamua kwamba kipindi hicho haipo ligi kuu, inarudi zake Mwanza inafungua, ungesema kweli Pamba na Mwanza vinaendana. Kina Lumumba Rangers pia ungesema kweli vinaendana. Lakini sasa ndugu yangu, unazungumzia timu kutoka Dar es Salaam kwa sababu imekosa mashabiki kutokana na kuwa na timu kubwa tatu, sitaji KMC na wengine, taja tu watatu kwanza.
Watani wawili na mmoja wa Chamazi kule. Hao watatu wanatosha kubeba mashabiki wote.
Kwenye taarifa ya hivi viwanja na yawezekana viwanja kufungiwa wakati timu kubwa zikiwa zinaelekea kucheza kwenye huu uwanja. Awali nilitaka labda niliafiki na nilikubali nilipokea, lakini tumeangalia pamoja ile mechi juzi ya Arsenal, ule uwanja alioenda kuchezea hauna tofauti sana na viwanja vyetu vya Bongo.
Na Mansfield. Ilikuwa ni Arsenal na Mansfield. Na ndio hicho ambacho nakwambia pia hata hizo hekaya za viwanja vibaya, sijui pasi rula nini.
Yes.
Jamaa na ile Mansfield wako Championship. Sawa, ni miles away, huwezi kufananisha timu ya Championship na Premier League kwa sababu tu ya hizo malipo tu ya haki za television timu inachukua kwenye ligi kuu ya Uingereza ni tofauti kabisa.
Tofauti ndio. Yes.
Na timu za huko chini. Na ndio maana pia kuna system fulani imetengenezwa na FA pale nchini Uingereza ya fedha, kushia fedha za wadhamini kutoka ligi kuu mpaka ligi za chini mpaka zile timu ambazo zipo non league. Kuna kijimchango fulani hivyo unapata kwa ajili ya kujikimu na kuendeleza timu. Sasa ule mchango unaweza kuleta Bongo pia ukatengeneza system hiyo kwamba faida ile faida inagawanywa mpaka huko chini, lakini watu wanaishia
Mdomoni.
kinywani. Sasa ni ngumu, lakini ndio uhalisia kwamba ile Mansfield iko pale pale Uingereza, iko Championship, imekosa fedha na iko duniani huko. Ndio maana uwanja unauona vile. Sembuse timu inayokosa fedha ikiwa Bongo na uwanja utategemea utakuwa aina gani? Hao tunaosema mapro wametoka viwanja vizuri nchi gani? Gambia, Burkina Faso, Kongo, nchi gani hapo kiwanja kinakutisha?
Kongo.
Na maana akasema kuna baadhi ya nchi kweli Morocco na ni nchi ambazo zimehost AFCON. Morocco, sio Ivory Coast, ukienda Misri pale, ukirudi South Africa, tena AFCON ya miaka hivi karibuni ambapo pia waliamua kuja na format ya kuboresha viwanja kama wanavyofanya FIFA, kwamba kiwanja kinajengwa tangu zamani kuna nafanya, lakini sasa hivi umeona jinsi Morocco stadium walioset, standard ambayo imeweka Morocco. Kwa maana AFCON inayokuja 2027 ndio sisi Afrika Mashariki kutoka sisi twende step above walichokifanya Morocco kama host nation. Achana na uchezaji wao na vitu vyao finali, ila kama mwenyeji uandaaji ya Ivory Coast tulisema kubwa kama unaikumbuka, na ilikuwa amazing kweli kweli, lakini imekuja hii ya Morocco, kila mtu anasema da, ya Morocco ni babu kubwa.
Yes. Mbona kubwa zaidi?
Kwa ina maana inayokuja sasa East Africa lazima pia tu advantage ya hiyo michuano wanabaki na viwanja ambavyo ni viwanja vyenye hadhi ya dunia, viwanja vyenye hadhi kubwa duniani.
Iwe kubwa.
Tunasema pia Afrika Kusini kwa sababu imehost World Cup, kombe la dunia, mashindano makubwa, ni level ya mwisho ya mpira ni kombe la dunia.
Ndio.
Hakuna mashindano makubwa zaidi ya kombe la dunia kwenye ngazi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kote kunaona wenzetu, kuna baadhi ya mataifa hivyo viwanja vipo, lakini hao waliokuja kutoka mataifa mengine wanaodai kwamba hawajazoea viwanja hivyo kucheza kwenye mvua na matope, nchi gani ambayo ina viwanja vikubwa namna hiyo inasababisha hivi vionekane vibovu? Moja. Lakini cha pili, hizi standard ambazo zinawekwa za viwanja, kwa nini zisiwe zote ni level moja? Yaani kwa mfano tunavyosema level ya kiwanja na ukubwa wa kiwanja Tanzania namba moja ni kwa Mkapa, basi viwanja vyote vifuate kuanzia kwenye pitch mpaka kwenye miundombinu, viwanja vyote viwe na standard hii. Ili kuondoa haya, hatushangai bonde la Singida kuachwa. Kila mtu ashtuke kwamba ile bonde la Singida halijaguswa, lakini bonde la Singida ule uwanja uko bondeni pale, au sisi tumeona huko kwenye shimo yani, kwa sababu huko juu ndo watu wameketi na lidongo kabisa linaonekana ile kama lishimo lenyewe,
Ambao hata kama dongo ambalo unaona ikipiga mvua kubwa basi yale yote yanamomonyoka yanaingia tena uwanjani.
likimomonyoka kwenye pitch inaenda, na kama ndo drainage system yenyewe ndo mbovu, basi matatizo mengine. Lakini ndo standard ule. Kwa hiyo kuna vitu unajaribu kuviangalia na malalamiko yanayokuja, unaona kabisa kuna kitu kwa nini watu wanaokimbia ule uwanja pale Mbeya. Na hiki kitu kinachokimbiwa either kweli kipo na Prison imeshindwa kukifanyia kazi, ama hakipo ni hekana. Kama hakipo, nadhani tungesikia milio mingi sana kutoka kwa Prison msimu huu, kwa sababu ni timu ambayo miongoni mwa timu za hapa nyumbani Tanzania ambazo zinajivunia uwanja wake wa nyumbani, especially zikiwa timu zozote timu kubwa. Ukienda pale ile pira gwaride ndo unaliona vizuri, ndo linachezeka swadakta kabisa. Na ule uwanja nakumbuka uliwatoa nyongo wekundu wa Msimbazi ule uwanja bao 2. Alifunga mwamba yule akapawa maarufu kweli, sisi wapi siku hizi kapotelea wapi.
Pamoja na Yanga pia, lakini Ihefu bado yuko pale.
Na Yanga pia Ihefu pale alimkanda mtu pale. Chuma mbili zilitembea hatari nakumbuka. Kwa mkoa mmoja hivi kipindi hiko naangalia ule mchezo huku na meza vifundo vya uchungu. Kwa hiyo kuna jambo kwa nini timu zinakimbia. Aidha jambo hilo lipo. Kama si timu hizi kukimbia, basi ni hizi timu hazijafikia matakwa ya kigezo cha ule uwanja kutumika. Kwa sababu pia why kwenye mechi kubwa tu hizi kuna special gani kwa hizi timu ambazo zinaweza haziwezi kucheza pale mpaka timu nyingine ndo zicheze, alafu wakija wakubwa twende pembeni.
Na
Kuna nini cha ziada? Kwa sababu si uwanja ambao ni mgeni kwenye ligi, timu kubwa sio cheza sana hapo. Prisons watu wameenda sana Sokoine pale kuupiga. Lakini je, Vipi sasa unaonekana tena haufai?
Kwa maneno ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge, yeye amehoji uamuzi wa kufungiwa kwa uwanja utakaotumika katika mechi dhidi ya Yanga African, huku akidai kuwa hatua hiyo imechukuliwa ghafla siku chache kabla ya mchezo. Mwalunenge amesema wiki mbili kabla ya mechi dhidi ya Simba, mamlaka za soka zikiwemo Tanzania Football Federation TFF na Tanzania Premier League, bodi ya ligi waliagiza maboresho ya miundombinu ya uwanja huo ikiwemo mabenchi ya wachezaji, mifumo ya maji yasituame kwenye ile eneo na maeneo yenye matope yaweze kufanyiwa marekebisho. Amesema maboresho hayo yalifanyika na uwanja ukatumika bila matatizo wakati wa mechi dhidi ya Azam. Manake Azam walicheza pale, jambo linaloibua maswali baada ya kupokea taarifa mpya ya kufungiwa kwa uwanja huo kabla ya mechi dhidi ya Yanga.
Walicheza pale.
Kwa mujibu wa Mwalunenge, kinachoshangaza ni kwamba uwanja unaonekana kuwa na matatizo mara tu mechi kubwa dhidi ya Simba au Yanga zinapokaribia, huku taarifa za kufungiwa zikitolewa siku chache kabla ya huo mchezo. Na akawa ameweza kuzungumza mengi mengi hapo, lakini
Ligi yetu kivyetu vyetu kaka. Ligi yetu
ligi yetu ndio hivyo hivyo.